KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ni mpito tu tunaopitia, ni mpito wa kimpira. Kuna kipindi katika maisha, unaona maisha ya mwanadamu jinsi kuna kipindi anapitia kipindi kigumu. Mpira nao kuna kipindi unapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo kipindi hiki ni kigumu. Sisi tuendelee kuvumiliana, tuendelee kupeana moyo. Kipindi hiki kitapita na maisha yataendelea na Simba atafanya vizuri siku zijazo. Yeah.
Nani avumiliwe hasa?
Ni washabiki kuvumilia haya yanayotokea. Kwa sababu haya yanayotokea hakuna anayemfurahisha. Sidhani hata kama baadhi ya viongozi wanafurahia, kwa sababu ukifurahia haya unaona maana usikae kwenye uongozi. Ina maana ukifurahia hata kwenye uongozi huwezi kukaa. Kwa hiyo kwa ujumla haya hayatupi raha wana Simba, hata viongozi nao hawapati raha, kwa sababu nao wanaishi kwa maisha ya pressure. Kwa hiyo tunapitia kipindi kigumu sana kwa kipindi hiki. Yeah.
Kwa hiki ambacho unakizungumza, unaamini kuwa kuna mtu ndani ya uongozi anaweza akawa anafurahia haya yanayotokea?
Of course haya yanatokea sana kwenye taasisi, kwenye mambo ya mpira. Kuna wengine hawapendi viongozi fulani waonekana wamefanya vizuri, na mbaya zaidi ni kwamba shoti kupigishana ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Timu zote kupigana shoti, ila hii imekuwa too much. Si umeelewa? Hii imezidi, unakuta mechi ni nyingi ambazo zinasababisha sisi wanatupigisha shoti, alafu sisi tunaumia, tunaona maisha ya kawaida. Mfano, ile mechi ya jana kwa mna haja kuipeleka pale KMC nani? Mechi kama ile mngepeleka kule Meja Samuel. Na ungepeleka kule na maisha ingekuwa ni yale yale, kwa sababu kule tunaonyesha kwamba kila mechi tunayocheza tunashinda. Taifa pale sio sehemu rafiki kwa Simba. Kwa sisi watu wa kiroho nilishaona pale ile sio sehemu sahihi. Ile sehemu ina matatizo hasa kwenye pitch. Kuna shida kubwa sana.
Mchungaji, unasema sasa hivi sio sehemu sahihi. Wakati Young Africans wanaondoka wanatumia uwanja wa Amaan Complex Zanzibar, mlisema kwamba uwanja wa Benjamin ni kwa ajili ya Simba, umejengwa kwa ajili ya Simba. Imekuwaje sasa hivi?
Uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba lakini pameharibiwa. Pale mwanzoni hapakuwa hivyo. Ule uwanja mwanzoni ulikuwa chini ya himaya yetu. Mwisho wa siku wamekuja wamepaharibu kabisa. Sasa hatujajua. Kwa uwanja umeharibika, Simba kupata ushindi pale ni ngumu sana. Ni ngumu. Kwa sababu tuna mechi karibu 6 tumecheza pale hatujapata matokeo yoyote. Kwa hiyo kwa ujumla wana Simba wanalia sana kwa kipigo cha jana. Na ubingwa kuacha unawaachaga hivi hivi. Mwaka jana jua tumekosa ubingwa kwa ajili ya pointi 2, 2-1 tumekosa ubingwa. Kwa hiyo kinachoanza kufungwa hivi mapema ndio ligi bado, lakini picha inatujia kwamba mwisho wa siku hizi point tunaweza kuzikumbuka mwisho wa ligi. Kwa hiyo kilichofanyika hasa viongozi wa Simba wana kazi kubwa sana ya kurudisha Simba katika reli. Na kuna kitu kingine ambacho nimekiona tena, Simba inabidi ibadilike. Sio kubadilika. Kuna baadhi ya watu inabidi waondoke ndani ya Simba ili Simba ifanye vizuri. Wenyewe wanajijua Simba, yani bila hiyo ndio suluhisho la mwisho, hiyo ndio tiba ya wana Simba. Lakini tukiendelea kukumbatiana hivi, Simba itabaki na makovu. Simba tunaonekana mechi mbili atashinda, baada hapo atafanya vizuri. Kumbuka tuna misimu 5 hatujachukua ubingwa. Sio 4, 5. Tumefungwa na Yanga mara 6. Na Yanga walituambia watatufunga back to back miaka 10. Kwa hiyo kwenye 10 kwa 6 imebaki mara 4. Ubingwa wamechukua wasema watachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Kwa hiyo bado mara 5. Kwa hiyo maana sisi tutachukua ubingwa 2031 kwa picha inavyoonekana.
Sasa mchungaji, kwa hiyo ikitokea uwanja umekamilika wa Benjamin Mkapa, sasa mnaruhusiwa kuutumia. Kwa haina haja tena ya kurudisha pale kuanza kutumia Benjamin Mkapa, kuna haja ya kuhama.
Mimi nikurudi tu kwenye uwanja basi. Nifanye maombi siku 3 pale niruhusiwe. Juzi jana wamenikataza asubuhi nisiingie. Kila geti naloenda asubuhi wananikataza, wanasema taratibu hazikubali. Nikamwambia mbona taratibu zingine zinakubalika? Sisi ndio wenyeji wa uwanja huu leo. Kwa nini nisiingie? Wakanikataza. Nikamwambia mimi sibibi chochote. Mimi kazi yangu naomba tu. Wanasema turuhusu mtu yote anayeingia huko ndani. Wakaacha basi.
Unaombea kitu gani hasa?
Mimi mwenyewe najua jinsi ya kuomba. Kwa hiyo ningeingia mle ndani ile mechi tungepata ushindi. Mwaka jana mbona wakati wa Fadlu walikuwa wananiruhusu naingia.
Nani alikuwa anakuruhusu?
Kuna watu walikuwa wananiruhusu naingia. Naenda pale naomba na timu inapata ushindi. Haya, kuna watu walikuwa wananiruhusu. Naingia, naomba, napiga dua mle ndani, namaliza, Simba anashinda mpaka tunafika finali.
Kwani jana hujaiombea timu?
Sasa wale watu si ni wageni, wale watu ni wageni. Ile mpaka ushike pichi. Kwa sababu shida imeharibiwa kwenye pichi, pembe 4 zile. Alafu kuna viungu vinne vile mle ndani ndio vinaitesa Simba. Kwa hiyo ile kazi inabidi niifanye. Kwa hiyo bado nitaendelea kuomba viongozi, wakikubali nitaenda kuifanya kazi. Wakikataa basi tutaona mpaka mwisho utakapokuwa.
Tuliona siku ya mkutano, mkutano ulimalizika katika hali ambayo haikueleweka, kila mmoja hakuelewa uliishaje. Tukaona viongozi waliondoka, mwenyekiti Mangungu aliondoka, lakini pia kwenye baadhi ya mechi ambazo mmekuwa mkifungwa, mnalalamika kwamba Mangungu amekuwa wa kwanza kuondoka na kuwaacha nyinyi. Jana tumeona CEO ameondoka ghafla ghafla, lakini pia Mangungu tumeshuhudia akitolewa chini ya ulinzi mkali. Pengine mnawafanya nini hawa viongozi? Wanawaogopa ama kuna kitu ambacho mnawafanyia?
Sio kufanyiwa matokeo ikiwa sio rafiki kiongozi na sio rafiki wa mashabiki. Sio Simba tu, hata Yanga. Yaani timu ikifanya vizuri, viongozi na shabiki ni marafiki. Timu ikifanya vibaya, viongozi na mashabiki wanakuwa maadui. Ndio inavyokuwa siku zote. Sio kusema eti oh wale anafanywa hivyo, ndio maisha hayo kwamba Simba na washabiki. Washabiki wa Simba na viongozi ni pale Simba anapofanya vizuri ndio marafiki. Lakini Simba ikifanya vibaya, mashabiki na viongozi ni maadui. Siku zote ndio inavyokuwa. Yeah.
Kwa wanaohoji kuhusiana na hicho,
Ndio, kwa sababu jana kilichotokea jana timu imefungwa. Kama timu imefungwa lazima watamwataki mwenyekiti. Kwa nini tunafungwa mara zote? Kwa nini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tupate matokeo? Hiyo ndio shida kubwa ambayo inawakumba viongozi hasa kipindi ambacho timu inafanya vibaya. Kwa hiyo panahitaji marekebisho makubwa sana kwa sababu Simba sasa hivi inaonekana matendesi yake inazidi kudrop. Mechi ya saba ya shindi pale. Mbaya zaidi ni kwamba Simba tunakoelekea sasa hivi kutakuwa hakuna jipya tena ndani ya Simba. Simba ishaonekana timu ya kawaida tu, mtu yote anafungwa, anaifunga. Ndio hii shida inapokuja hapo. Kwa hiyo hili limeshakuwa tatizo ndani ya klabu. Na Simba inahitaji mabadiliko. Ndio kila siku napiga kelele, Simba inahitaji mabadiliko, Simba inahitaji mabadiliko.
saizi kupata nafasi mchungaji ya kuiombea klabu, labda tuiombee sasa hivi kwenye hiki kipaza.
Kuiombea ni mpaka niingia kwenye pichi. Ndio hilo jambo langu la muhimu hilo. Na Mungu atanisaidia. Pichi lazima uishike ile. Lazima nitaingia kwenye ile pichi na nitafanya mambo yangu, utaona mechi inayofuata Simba nashinda. Kwa hiyo nimeomba viongozi, nimepeleka barua. Tena barua nimepeleka leo asubuhi. Nataka jibu nilipate, niende nikaombe timu pale basi.
Mbona kwenye siku za mechi tunakushuhudia unaanza kuomba, unasimama, unaanza kufanya maombi. Kwa nini sasa hivi unashika?
Uwanja kabla hujaharibiwa. Uwanja kabla hujaharibiwa ndio ilikuwa hivyo. Uwanja. Timu unaiombea lakini mwisho siku unaingia kwenye pichi. Ingia kwenye pichi, shida imeharibiwa kwenye pichi. Pande nne zile ndio shida hiyo. Ndio kazi ambayo ndio inanisumbua sasa hivi. Nitaitoa hizi vile vile viungu, nitajua jinsi ya kufanya na Simba itasonga mbele. Mambo nikizungumza watu wanaona kama mzaha. Mimi sio mtu wa mzaha. Mimi nikizungumza kitu kinakuwa kweli. Ni vitu ambavyo ni serious, ambavyo ni vitu ambavyo labda nitaifanyia kazi na Simba itasonga mbele. Sijui, lakini mimi kazi yangu kubwa ndio hilo nililoliona. Hilo ndio naisumbua Simba. Haiwezekani magoli kama hapo nagongesha hapo narudi, nagongesha hapo narudi. Goli linakataa kuingia. Yeah. Na sio kwamba unaweka upande mmoja, goli la kusini au wapi, pande zote huku na huku. Kwa hiyo mimi na kazi kubwa sana kufanya mpaka mambo yakae sawa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.